Hapa wilaya yetu ni wilaya ya wachimbaji. Tuna maeneo mazuri, Mungu katubariki, tuna madini. Tuna leseni ambazo zilikuwa serikalini na zilishafanyika utafiti. Nimefurahi pia nimemwona na waziri wa madini yupo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi wangu ni wachimbaji na tena ni wachimbaji waaminifu, tulikuwa tunaomba, na wewe unapenda wananchi wa kawaida, wananchi wa chini, tulikuwa tunaomba ikikupendeza basi zoezi litakapokamilika uwapatie watoto wako hawa wachimbaji wadogo wadogo eneo lile ambalo lilikuwa linakamilika utafiti huo, ili waweze kuanza kuchimba. Kwa ningiligilo mama siwiga gani. Tunaamini hili litaweza kusaidia na wananchi wetu waweze kujipatia kipato. Wewe unainua sekta zote, unainua sekta za uzalishaji zikiwemo pamoja na hizi za madini, na unainua sekta za biashara. Na la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kati ya yale ambayo nilikuwa nasema wewe uongozi unauweza, Mheshimiwa Rais, umewaunganisha Watanzania. Nimeona niliseme na hili kwa sababu katika maeneo mbalimbali ulipokuwa ziarani hapa halijasemwa. Mheshimiwa Rais, hata kwenye kuwaunganisha Watanzania vikiwepo na vyama vya siasa, si kila mtu anaweza kufanya ulivyofanya. Sio kila mtu anaweza kufanya ulivyofanya. Wewe umekuja na zile R4 ambapo ndani yake ipo ya mapatano, ipo ya kuvumiliana, lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni mama wa vyama vyote. Ukitaka kujua kwamba haya unayoyafanya sio kila mtu anaweza akafanya, fuatilia wao wale ambao wanapatana na serikali, wale ambao wanapatana na chama tawala, wale ambao wanaomba chama na tawala pamoja na serikali tuvumiliane. Fuatilia wao ndani ya vyama vyao wameweza kusameana kiasi gani. Fuatilia wao ndani ya vyama vyao wameweza kuvumiliana kiasi gani pale wanapotofautiana maoni. Utaona kwamba haya unayoyafanya wewe sio kila mtu anaweza akayafanya. Kwa hiyo sisi tukutakia kila laheri, Wanairamba tunakuombea, na kama nilivyosema, hata usipokuja kwenye kampeni, kazi ulizofanya zitapiga kampeni na kura utapata. Na wananchi wa Iramba wameshasema hata mimi ubunge watanichagua na madiwani watawachagua. Ene mumpele utini ntidu naenda ke aleli sehemu na zingi huko kinaka kukule kampeni. Lale lale. Lale lale. Mama waza. Mheshimiwa Rais, katika kumalizia, naomba wananchi wangu hawatanielewa kama sitasoma zawadi walizokupatia. Naomba dakika 2-3 nisome na zawadi walizokupatia ili kudhihirisha haya maneno niliyosema wananchi wa Iramba wanakupenda na kudhihirisha kwamba Iramba Nkulu. Naona leo watani zangu Wanyaturu kama hawajafika vile hapa. La kwanza, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Iramba wamekuzawadia ng'ombe madume 8 na majike 8, jumla ng'ombe 16. Mheshimiwa Rais, Wanairamba wamekuzawadia mbuzi madume 7, jumla 7. Wamekuzawadia majogoo 3 na watetea 5, jumla 8. Kwa mifugo jumla ni 31. Songele zigizigi kwa zawadi zake mama. Mheshimiwa Rais, upande wa mafuta ya alizeti, mafuta yanayofaa kuliko mafuta yote yanayozalishwa hapa nchini, lita 20, madumu ya lita 20 16, jumla lita 320. Madumu ya lita 5 42, jumla lita 210, na jumla zote lita 530 za mafuta. Na kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais, wilaya yetu ina wachimbaji wadogo wadogo.
Wachimbaji wadogo wadogo wamekuzawadia madini ya dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo wadogo wa Iramba gramu 120.45 zenye ubora wa zaidi ya asilimia 85.22. Waziri wa madini anaelewa hii lugha. Na jumla kuu ni gramu 120.45. Asanteni sana wana Iramba, na Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa fursa hii, na karibu tena Iramba, lakini uje tu kututembelea, kazi umeshaimaliza Iramba. Songe la zigizigi nunzu wako kembete. Asante sana mama yangu.
Asante sana. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana sana tu ya kutosha Wanairamba. Asante sana. Asanteni sana vijana wa Masa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika safari yako umeambatana na viongozi mbalimbali. Sasa kwa heshima kubwa naomba niwape nafasi ya kusalimia kwa dakika moja moja waheshimiwa manaibu mawaziri na waheshimiwa mawaziri. Nianze na Mheshimiwa Judith